Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Samwel Lusambo, nimeokoka na mpenda Yesu. Natumika kama mwinjilisti. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nipende kukwambia katika asubuhi ya leo au katika siku ya leo, tutaenda kuangalia jinsi ya kuomba au jinsi ya kumtegemea Mungu katika maombi. Kuna watu wengi wanaishi katika uokovu pasipo kuomba. Maisha ya wokovu yanahitaji maombi. Usipokuwa mtu mwombaji, unakutana na changamoto nyingi. Kuna watu, kuna matabia ya jafa katika miili yao, ni kwa sababu wanaishi katika wokovu wa mazoea au wanaishi katika ule wokovu wa kutokuomba. Mtu asiyeomba ni kama mtu yule ambaye anaishi katika maisha ya uovu, kwa sababu bila kuomba huwezi kubadilika. Bila kumwita Mungu katika maisha yako huwezi kubadilika. Kwa tunaangalia ya kuwa umuhimu wa kuomba au umuhimu wa kumtegemea Mungu katika maombi. Mtu anayeomba, anayemwita Mungu na kumwita Mungu katika maombi, kuna vitu ambavyo vinafanyika au kuna vitu vinafanyika katika mwili wake. Mwili wake unabadilisha kwa maombi au maisha yake yanabadilishwa kwa maombi. Kuna roho ambazo zinamfuatilia katika maisha yake, lakini anapoingia katika maombi kuna roho ambazo zinakufa. Wapo wengine wana matabia ya ukoo au kuna wengine wana matabia ya mababu, lakini anapoingia katika maombi ya kufunga kuna matabia yanakufa katika mwili wake. Mwili unakufa, alafu mwili mwingine unajiumba mpya, kwa anakuwa ni mtu mpya. Kuna matabia ambayo yanatoka katika mwili wake. Kwa hiyo lazima mtu kama uliokoka, lazima uishi katika kuomba. Inawezekana kuna maisha mahali unapopita unatamani uwe kama watu fulani, lakini unajiona uko vile vile, haubadiliki. Kuna matabia hayatoki ndani ya mwili wako. Kuna matabia mengine unakuta una hasira, kuna wakati mwingine unajiona kama huwezi, lakini ni kwa sababu mwili wako hujaua. Lazima uue mwili wako katika maombi, lazima umwite Mungu katika maombi. Kwa hiyo tunavunja kila madhabahu, kila giza kwa kupitia maombi. Tunapomwita Mungu katika maombi, kuna vitu ambavyo vinavunjika. Haleluya! Kuna wakati unapita, tunaangalia watumishi wa Mungu siku ile katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Yohana sura ya 5, tunawaangalia watumishi wa Mungu ambao walimwita Mungu, walimlilia Mungu katika maombi, walimlilia Bwana katika maombi. Tunamwangalia katika mtumishi wa Mungu Ana alipomlilia Bwana, Eli akasema ya kwamba wewe siku hizi unalewa, siku hizi unakunywa mvinyo, lakini kwa sababu roho yake aliimimina mbele za Bwana. Lakini tunaangalia jinsi ambavyo aliangalia mahali pata majibu kwa kupitia maombi. Maombi yanaleta majibu, maombi yanaangalia, maombi yanamfanya mtu aweze kupokea kile kitu ambacho anakihitaji. Unaweza kuishi kwa muda mrefu hujapata kitu fulani, ni kwa sababu hujaenda mbele za Mungu. Anasema ni heri yule atetemekaye anaposikia neno la Mungu. Anasema ni heri katika yule ambaye atetemekaye katika neno la Mungu. Ni heri yule amwabuduo Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo inawezekana kuna wakati unapokosa maombi, inafika wakati unamwabudu Mungu kwa mazoea. Roho za mazoea ambazo zinafanya watu makanisani hawabadiliki, wanaishi katika maisha ya kawaida kwa sababu wameishi katika mazoea, wanaishi katika wokovu wa mazoea kwa sababu hawajajikita katika maombi. Mtu anayejikita katika maombi hawezi kuishi katika maisha ya mazoea, hawezi kuzoea ibada, hawezi kuzoea kila kitu. Lazima aishi katika maisha ya ufunuo. Mtu anayeishi katika maombi anaishi katika maisha ya ufunuo, anaishi katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa katika yule mtu amtafutaye Mungu. Lazima tumwite Mungu, lazima tumtafute Mungu. Changamoto unaopita, maisha unaopita, wokovu wa mazoea lazima tuache. Wapo watu ambao wanaishi katika maisha ya wokovu ya kawaida, lazima tuache roho za kawaida, tumuite Mungu akaonekane katika maisha yetu. Lazima uishi katika maisha ya kuomba kama Mkristo. Huwezi kuishi maisha ya kawaida tu ukaisha ya kawaida, unajikuta umeingia kwenye dhambi isiyoelezeka kwa sababu umeishi katika maisha ya kawaida. Mungu atubariki, Mungu atusaidie sana. Mungu anahitaji tumwite yeye. Mungu anahitaji tumtafute yeye. Mungu anataka tumuombe yeye. Katika kitabu cha Yeremia anasema, leteni hoja zenu zenye nguvu ili tuweze kuhojiana. Unawezaje kupeleka hoja yenye nguvu kama wewe sio mtu mwenye maombi? Lazima Mkristo uishi katika maisha ya maombi ili unapoenda kukaa na Mungu kuhojiana naye, ili uweze kupata ile nguvu au uweze kupeleka kile kitu ambacho utakaa na Mungu ili uweze kuhojiana. Sasa unawezaje kuhojiana na Mungu wakati wewe sio mtu wa maombi?
Lazima uwe ni mtu ambao unaomba, unamtegemea Mungu. Kila jambo uweze kumwachia Mungu, kila jambo uweze kumwita Mungu. Tunaangalia hata wakina Petro na Sila, wakina Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walimuita Mungu kwa maombi, waliomba hivi vitu vikatendeka, vitu vikafanyika vikubwa kupitia maombi. Lazima tuombe, lazima tuombe watu wa Mungu. Siku hizi tumekuwa na ibada za mazoea. Watu hizi siku hizi tunaenda ibadani kwa kuzoea. Lazima tukatee roho za mazoea. Lazima tumwite Mungu akaonekane kama alivyoonekana enzi zile za zamani, lazima na kwetu aonekane. Kitu gani ambacho kinashindikana? Lazima tumwite Mungu, lazima tumtumikie Mungu, lazima tuishi katika maombi, lazima tuishi kwa katika kumtafuta Mungu. Ndio, lazima tumwite Mungu, tumtafute Bwana ili akaweze kuonekana katika maisha yetu, ili ikaweze kuonekana katika maisha tunayoyaishi. Wapo watumishi wa Mungu wakina Eliya walisema mvua isinyeshe na mvua ikunyesha. Kwa nini? Waliishi katika maombi, katika maisha ya maombi na maisha matakatifu. Walisema mvua inyeshe na mvua ikanyesha. Kwa nini? Waliishi maisha ya kumtegemea Mungu, waliishi maisha ya maombi, waliishi maisha ya kutenda, ya kutenda, ya kutenda, yaliishi maisha matakatifu. Lazima na sisi tukaishi maisha matakatifu. Lazima na sisi tukaishi katika nguvu ile ambayo kina Eliya waliishi nayo. Bwana apewe sifa sana. Lazima tumuite Mungu, lazima tumnyenyekee Mungu, lazima tumtazame Mungu, lazima tumwite Mungu kwa kila jambo. Tusiishi wokovu wa kawaida, tusiishi wokovu wa mazoea. Ndio, tusiishi katika wokovu wa kawaida, tuishi katika wokovu wa kumtafuta Mungu asubuhi na mchana, tumwite Mungu. Tusiishi kama watu wa kimataifa. Hem, tubadilike, tumtafute Mungu. Watu saizi hawaombi, tunapoita maombi hawaombi, watu tunapoita mikesha hawaombi. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ikavunjika katika jina la Yesu. Kwenda nami katika maombi haya ambayo tena kuomba kwa dakika chache ambazo zimebaki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye amani, Baba, naachilia ufunuo kwa mtu wako, mtumishi wako ambaye anasikia muda huu. Baba, naachilia roho ya maombi Bwana ikatibike ndani yake. Anaposikia Mungu, naachilia ibada ndani ya maisha yake. Ninaachilia kwa jina la Yesu Kristo roho iliyokamata ibada ndani yake, roho iliyokamata maombi ndani yake, ninaipiga kwa jina la Yesu Kristo. Bali naachilia damu ya Kristo ikaweze kumiminika ndani yake. Ninaachilia roho ya maombi, ninaachilia roho ya kukuomba Bwana, ninaachilia roho ya kutafuta Mungu. Ninapiga kila roho zinazopingana ibada, ninapiga kila roho zinazopingana maombi, ninakamata na kuzivunja kwa jina la Yesu. Acha Mungu mtumishi wako mtazame. Ninakata kila kamba na minyororo inayomsumbua mtumishi wako Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamkabidhi katika mikono yako. E Bwana, ukamlinde ukamtunze. E Baba, ukamtamie katika mbawa zako. E Mungu, ukamtie nguvu, ukampe roho ya maombi Bwana. Ninapanda roho ya maombi ndani yake, ninapanda roho ya maombi ndani yake, hata ikamiminike katika moyo wake, hata ikamiminike katika mawazo yake, hata ikamiminike katika maisha yake. Ninamimina roho ya maombi kwa jina la Yesu. Kila aliyechoka akaweza kuinuliwa tena upya katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa Baba umemgusa mtumishi wako, umemtia tena nguvu mpya, umemtia amani tena alipochoka Baba, umemgusa, umemwisha tena katika jina la Yesu Kristo. Ninasema ni asante Yesu, asante kwa kumtia mtumishi wako nguvu tena upya katika jina la Yesu Kristo.